Yo yo yo, Mr. Hip Hop.
Yap. Nipo ndani ya nyumba.
Uko sawa sawa?
Ah, mimi waga sikosi rafiki yangu. Mimi si mwananchi bwana, na mimi hapa kuna jambo la wananchi. Ndio maana nikasema mambo kujiweka nyuma nyuma kama mkia ng'ombe siwezi. Lazima niwe mbele kama pembe ya ng'ombe.
Ndio. Uzi mpya mnakuja kuzindua leo.
Nimekwambia jini yani. Yaani uzi unaotoa ndani huko. Mama sijaelewa.
Genius.
Maana unajua chapa GSM, maana vyombo wanavyovituaga la ni hatari.
Balaa.
Sasa hebu tushuhudie uzi wa aina gani utakao, maana nimesikia ni hatari. Maana sasa maana siwezi kuzungumzia sasa hivi, ila baada ya sasa ya show hii kuisha humo ndani, sasa ukitoka ule uzi ndio nitajua uzi wa aina gani. Lakini nilivyosikia uzi uko bomba, yani uko hatari. Yani si unajua GSM, wao sio watu wa kubahatisha kama wale wenzetu wale, sio anayokopiaga zile jezi, sio akina nani. Sasa hebu ngoja tuone vyombo vinavyoenda kutoka humo ndani ni uzi wa aina gani 2021 22 ili kwa ajili ya kuvaa kwa siku ya wananchi siku ya Jumapili.
Lakini za mazoezi watu wameziletea sana complain kwa maana mmekopi kwa Plateau ya ile timu ya Nigeria.
Plateau bwana, hayo maneno wanazagaza ndio wale wale nimekwambia wana wakiwa wale, kwa sababu wale sasa hivi msemaji hamna. Sasa wanaamua kuokota la Juma, la Hamisi, la Mohamed, wanaamua kusapotiana. Unajua wale sasa hivi wanafarijiana, yani wanafarijiana. Unajua wakiwa tena wanafarijiana. Sasa wacha waendelee kufarijiana bwana. Sisi zetu kwamba sisi waga tuigi sehemu yoyote, sisi kama unavyojua jezi zetu njano na kijani. Sasa ikitoka jezi nyekundu mwandani ndio tutasema kwamba tumewaiga. Ikitoka jezi ya blue tutasema watu tumewaiga. Ikitoka jezi ya orange tutajua. Lakini ikitoka njano na kijani hiyo ya Yanga, unaona bana. Au nikiona tena nembo hapa imebadilika imewekwa mnyama, nikaona kweli tumewaiga. Lakini nembo yetu inajulikana, kuna mwanamke, kuna mwanaume, kuna wanaume wawili pale kwamba masumbwi, netiboli pamoja na football. Unaona bana? Labda sijaelewa sasa. Hebu ngoja tuone wanaosema wamebadilisha, nione nembo gani inatoka humo ndani.
Ndio Utopolo. Jana akati tunaangalia television, unaangalia press ya Yanga, Manara anaibusu jezi yenu. Ulijisikiaje? Ulikuwa unaamini kweli?
Jamani. Sasa hivi niongee mara ngapi? Jamani, nyinyi wenyewe mnaniojigi, nawaambia kabisa Manara Yanga. Jamani, si tumekutana siku ile uwanja ndege pale. Nimewaambia Manara jamani huko kaenda kupiga hela kazi hiyo jamani. Huyo jamani huyo Yanga huyo watu walikuwa wanabisha. Angalia hata pesa zake alikuwa anafanya ile pi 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 pi, ilikuwa analenga mambo ya Yanga Yanga tu. Unaona bana? Nikawa nawaambia huyu ni mwana kondoo aliopotea. Kwa anatafuta ziza alikotokea. Sasa kashapotezana na wezie. Subirieni mtakuja kuona wenyewe. Watu walikuwa wanabisha. Bwana, jana mimi nipo zangu nyumbani, jamaa ananipigia simu, bwana nenda kaangalia kwenye TV kuna kitu kinachoendelea. Kitu gani? Akamwambia wewe nenda. Mwisho wa siku naenda namuona Manara anabusu jezi hivi anakuambia nimekuja kwenye timu yenye ushindani na timu kongwe nchini ambayo imevunja rekodi ya Simba, tunaenda kuchukua ubingwa mara 24. Unaona bwana, mwezi 2008 2021 22. Bwana, mimi nimetoa macho. Ila wale ambao walikuwa hawana imani na Manara ndio wale unakuta walikuwa waamini. Lakini kwa mimi ambao nilikuwa naamini huyu Manara ameenda kupiga hela Simba, huyu Yanga, hakuna nilichokishangaa.
Wakati yupo Simba alikuwa anasema Simba itapiga back to back mara 10. Jana akasema mtachukua kombe nyinyi mara 28.
Unajua utofauti kwamba kula alikuwa anatetea mshahara wake, sasa huku kaja nyumbani ni vitu vile tofauti.
Tofauti ni nini hapo?
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo nyumbani kumenoga.
Yaani kule alikuwa anatetea mshahara wake ongezeke, ila huku sasa amekuja kuongea akiwa nyumbani, ni vitu vile tofauti. Sasa na mtu akaongelea ofisini na mtu akaongelea nyumbani, ni vitu vile tofauti. Unaona bana? Utasikia yule akaongelea ofisini, yule akaongelea nyumbani, ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo utofauti kwamba alikuwa anaongelea kule kwenye kazi, huko akaja kuongelea nyumbani. Kwa hiyo sasa kaja nyumbani, na mimi nakuhakikishia kwa wachezaji walioleta mwaka huu tusipobeba ubingwa narudi Iringa mimi kulima. Unaona bana? Kwa wachezaji ambao mimi nimewaleta, alafu kilichokuwa kinanumiza najua mashabiki ambao tulikuwa tunaumia kipindi kile, tunasema mashabiki kwa ni kila siku majeruhi kwetu sisi, tukiko kwetu sisi. Lakini sasa dawa tushaipata. Unaona bana? Mimi nimekwambia nyumba tuliojenga mwaka jana ilikuwa bomba, bali tulikosea kuweka milango. Sasa mwaka huu tumejenga nyumba nzuri, tumepaka na rangi, sasa hivi tunaweka milango. Kwa hiyo adui wetu walikuwa wanakuja kuja kutufakamia ndani, tulikuwa tumelala, tumekula usingizi. Unaona bana, wenye ndoto zote. Sasa hivi nyumba ile tunaweka milango, adui akija onani na kitu chochote mle ndani.
Kwa hiyo ile kauli wanaosema kwamba ukishindwa kupigana naye ungana naye. Kwa hiyo sasa hivi mmeungana na Manara.
Jamani, Manara yule nilikuwa namtaka hata akiwa kule Simba, lakini alikuwa anajiuliza ile sufuria inapiga kelele. Unajua sufuria ukigusa kidogo, unaona bana, sufuria ukigusa kidogo, unaona bana. Sasa naye mwenyewe Manara kule Simba ilikuwa kana sika sufuria ukiligusa, unaona bana. Sasa jangegongana ingekuwa kelele. Sasa ndio maana mimi nilikuwa namuita, alikuwa anashindwa kuja, anasema sasa hizi sufuria zote mbili zikikutana zitakuwa kelele. Sasa kumbe alikuwa na akasema mzee Utopolo lazima kuna siku, kwa sababu nikirudi nyumbani, yes yupo nyumbani, nikirudi nyumbani najua nitaonana naye tu, unaona bana. Mwisho wa siku yule pale mwenyewe yale maneno kwa anasema akitoka huko alikokuwa amekwenda, Anakuja kufumua bomu, kumbe bomu lenyewe sio maneno, bomu lenyewe ni kurudi nyumbani. Huyu hapo yupo ndani huko, ndugu yangu anatambulishwa sasa hivi, msemaji wa Yanga.
Kwa sababu mnapumzika ile utaputapu, utopolo, gonga wazi, hamtawasikia tena.
Sasa hivi bwana ndo maana hata sasa
Sasa hivi ni mabingwa. Mabingwa wa kihistoria mnaitwa.
hivi ni mabingwa wa kihistoria ndugu yangu.
Mwenyewe alisema.
Sasa hivi ni mwendo wa mabingwa mabingwa mabingwa, kwa sababu hata wale Simba walikuwa wanaipata jeuri kutokana na Manara. Sasa Manara kaondoka, unaona hata Simba kwenyewe limepoa kama maji yalotuama hapo kwenye kisima. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kujimwamba fai tu ndugu yangu. Unaona bwana. Kwa hiyo yale maneno yale ya porojo porojo kule Simba kwisha, huku Yanga huku kama ni upepo unapiga unaambia mpaka unaezoezoa vibanda vya watu ndugu yangu.
Lakini usajili wa Simba sasa hivi unatisha, wamesajili udagaa udagaa.
Upime. Mbona mimi sijausikia ndugu yangu?
Nyinyi mlikuwa mnasema oh Simba wanasajili wazee, nyinyi sasa hivi mnasajili wa kina Juma Shabani ambao wanaonekana umri kwenda.
Kijana huyo. Kijana, babu umemwona Ocho? Mama, umemwona mzee wa kujaza jaza yule? Helti Makambo bwana. Asimjue Helti Makambo nani? Kwa sababu yule babu Onyango baada ya kuondoka Kisinda alikuwa anajua kulambishwa nyasi basi. Hey, mama anakuja kushtuka. Safari alambishwi nyasi bali atatafuna na atazimeza. Unaona bwana? Wewe,
Kwa sababu ya nani huyo? Nani huyo hata
nimemleta luko na mkalisha benchi. Unaona bwana, alikuwa anamkalisha benchi Kisinda kaja pale. Sasa kama yule alikuwa anamkalisha benchi mwenzie ndo kamlambisha nyasi. Sasa huyu alikuwa anamkalisha benchi mwenzie kaja. Si atakuwa anatafuna nyasi hapo. Baba nina beki kisiti Bungala, umemwona Bangala wewe? Mashine beki kisiki. Mimi nimekwambia yule babu Onyango ile safari wamwangalie na wamwandalie na ambulance kabisa. Maana muda wote atakuwa Muhimbili.
kuna mtu anaitwa Papa huko Simba.
Papa nani bwana, mapapa tunaona yanazama baharini, tushawahi kumuona papa nchi kavu bwana. Samaki siku zote kwake ni baharini. Akitoka nchi kavu anakufa, akipigwa na upepo ndani ya dakika 5 tukafa. Unaona bwana. Kwa huyo papa sijui nani. Baba mimi na papa mpa anakuja kutuburudisha hapo siku ya mwananchi bwana wewe. Papa nani bwana wewe? Unaona bwana. Papa nani? Kwani papa ni nani?
Na wamesema Koffi Olomide akija hapa asije na Master Show, wapo tu.
Akina nani wapo?
Wanasema watu bwana watani zenu.
Baba, nimekwambia hivi, wafiwa siku zote wakiwa wametokwa na ndugu yao lazima wajifariji, hata kama ndugu yao wanasema hatorudi lazima wajifariji fariji, kwa sababu Simba nakosema kwamba sisi tumesajili wazee kule Kongo. Jamani Simba na malaria kichwani anashindwa kufikiria kwamba jamani Kongo alienda kala mkono pale hamsa hamsa zile jamani, ameshasahau jamani. Ajala mkono pale na Esivita pale, ajala mkono na wale tipi Mazembe pale. Unajua Simba anajisaulisha, malaria ipo kichwani. Unajua ukiona malaria kichwani kila kitu kinatoka. Unaona bana. Kwa wale Simba watulie, unaona bana. Kwa tumeenda kuchukua watu wa kazi jamani. Hata mwaka jana usajili uliotoka mwaka jana jamani, walikuwa wanatupiga makelele hivyo hivyo kwamba wanakuja kutupiga, wanakuja kutupiga, wanakuja kutupiga. Mwisho wa siku misimu yote minne waliochukua ubingwa jamani, wameambulia pointi moja moja tu kutoka kwetu. Kipindi chote tumeambulia pointi 4 ndani ya mzunguko mmoja.
Tumalize na hip hop kidogo hata ya Manara nini kaja ile nini Manara kaja sasa ile. Ndani ya wananchi mna watu.
Ya unataka hip hop au?
Hip hop wewe si mzee wa hip hop bwana. Au hujajiandaa utakuja kutoa wiki ya mwananchi?
Ala. Sasa mimi nisiende na kati hapa, mimi ndo nyumbani.
Twende basi mapema.
Walikuja kwa kishindo, sasa wameshapotea. Walijifanya na kikosi bora, washapotea. Ona Manara kaona njema palama, amekuja panda pili, sasa mwenda kujimwamba fai. Wanajifanya wao masela na kati si ndo masela, wanajifanya wahuni na kati sisi ndo wahuni, wamejifanya wao wamepinda na kati sisi tumenyongolota. Hebu njoo kwangu, njoo nikupe.
Lakini hapo hapo mzee wa Utopolo umemsifia sana Manara, lakini ulisema kwenye interview ambayo tulifanya mimi na wewe, ukasema Yanga wakimchukua Manara kwa tabia aliyofanya kule kuwapiga mawe, kuwapromoshia madongo, wakimchukua huko iko siku na nyinyi mkikosana naye atafanya kama alichofanya Simba. Ulisema kwa kauli yako.
Kuna msemo unasema kwamba msamee mtu 7 mara 70. Sasa Manara yule najua kakosea mara 4 tu, kwa bado mara 60 na ngapi na 3. Unaona bana? Kwa Manara jamani wa kumsamee tu. Na ndio maana mimi nilivyomuona kwanza nikawa nimekaa nyumbani mbona namsikiliza mara mbili mbili. Je, ladha anazoziomba je zina mshiko? Lakini mimi nikiangalia zile ladha ambazo alikuwa anaziomba Manara, mimi najua zimekaa kimshiko mshiko. Unaona bana? Kwa jamani Manara mimi namsamee bure. Mimi najua alikuwa anatumia ile nani, ila si cheki kwamba natoa meno 38 yote nje, nabakiza mawili kwanza ndani. Nabakiza mawili, lazima nibakize.
Kwa nini unabaki?
Wanasema kwamba unavokula na mtoto siku zote usio unapiga matonge yote ukamaliza, lazima ubakize mtoto hata matonge matatu. Kwa hata mimi na katika meno 30 nacheka 28, mawili anaweka kama akiba.
Ili hata siku zote nikipigwa pigwa humu libaki hata la kulia mahindi lile. Hindi unalipeka pembeni huko. Kwa Manara mimi nimekwambia hivi, mimi nishamsamehe. Alikuwa anatumia vile vijembe ambavyo alikuwa anapigana kipindi kile na Jelimulo. Unaona bwana? Ndio hiyo sasa imekuja kuitumia yeye, kama unajua siku zote paka kitawala paka kiondoka panya utawala. Kwa hiyo alikuwa anatawala panya yule. Kwa hiyo mimi naweza kusema wana Yanga wamsamehe bure. Unaona bwana? Karudi nyumbani yule. Unaona bwana? Kama mimi ningekuwa labda nimchukie kivile, kwamba ubaya wake, uzuri na ubaya wake, mimi Manara sijawahi kumchukia. Hiyo ni
Jezi hapo, kuna jezi ya nyumbani.
unajua sasa hivi wametoa mwembe, wamepanda mlingoti wa umeme. Kama unajua mlingoti wa umeme hata kupiga upepo utikisiki. Ila huku kwetu huku ni mwendo kujimwamba fai tu, unaona bana. Sasa kama unamtoa Manara unamleta yule msemaji wao, mpaka sasa hivi sielewi katangaza nini. Wamemtoa nani Chama, wamekuja kumleta huyu nani huyu Yusufu Mwilu, unamuuza kuku unamnunua bata. Wamekuja kumtoa Manara, wameleta msimu wa umeme. Jamani, wapi na wapi bana? Katika mialiko Simba Day wameshakimbia, wana hela, wamefuria, unaona bana.
Tutegemee kukuona siku moja na wewe kama umehamia Simba?
Nani? Mimi ukisikiliza rekodi zangu, mimi sio mpenda mpira, mimi mpenda timu. Unaona bana? Kwa mimi unavyoniona mimi siifuatagi Yanga inapocheza, mimi naifuata Yanga kama Yanga ndo asili wa nchi hii. Kwa mimi hata Yanga ifungwe sijui ifanye bana, mimi kama kwa Yanga ningekuwa nishaga ili nisharudi zangu Iringa mimi. Lakini mimi unanionaga mimi najitoa mimi kama mimi, Yanga ifanye maovu, Yanga ifungwe, lakini siku ya pili yake Yanga ikicheza, bana uwanjani sikosi. Unaona bana? Kwa mimi sio mpenda mpira, mimi mpenda timu. Na ndio maana niliposikia wananchi wako hapa nikaona nitakosaje kwa mfano? Yaani simuliwe, nione kwenye TV, nione kwenye redio, kwenye redio, wewe. Bwana mapema majua mimi nimekurupuka.
Shukrani, tukatazame jezi, tukaziangalie jezi.
Hapa. Hebu tunaenda kuziangalia jezi ndio.
Baridi.
Bwana poa poa.